Wakati mashabiki wa Simba wanaamini kwamba huu ulikuwa msimu mbovu zaidi kwa klabu yao ambayo haikufanikiwa kwenda kushiriki michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika, na sasa nafasi yake ikachukuliwa na klabu ya Azam FC ambayo ilikamata nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mengi sana yamezungumzwa, wakiamini timu ni mbovu na wakiamini kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ambayo huenda sio mazuri sana. Lakini wakati huo Simba itaenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF Confederation Cup, ambapo matumaini ya washabiki wengi wa Simba walikuwa wanaamini kwamba hii michuano ni lele mama na haina timu nyingi sana ambazo ni nzuri ama ambazo zinaweza kufanya jambo kubwa sana, na wanaamini Simba ikifanya usajili mzuri basi inaweza kuchukua kombe hilo ama inaweza kufika katika hatua yeyote kubwa ile. Sasa wakati washabiki wa Simba wakiendelea kufikiria hayo, acha niwakumbushe kwamba kombe la shirikisho safari hii lina vilabu vingi sana ambavyo ni vikubwa na itakuwa ni ngumu sana kwa Simba kupiga hatua kubwa sana kama ambavyo matarajio ya mashabiki wengi wa Simba walikuwa naamini. Sasa shirikisho safari hii kuna timu nyingi sana, tunaita wale ma Giants wa Afrika ambao miaka yote wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali. Hapa naongelea kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa acha nikwambie listi ya timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ipo Simba kutoka Tanzania, lakini wapo Zamalek kutoka Misri, Wydad Athletic Club, ASEC Mimosas, RS Berkane, wapo AS Vita Club, wapo CS Sfaxien, lakini wapo Zesco United ya Zambia, wapo Etoile du Sahel ya Tunisia, lakini wapo Coton Sports, wapo USM Alger, Primeiro de Agosto, Asante Kotoko, Heart of Oak kutoka nchini Ghana, lakini wapo Stade Malien kutoka Mali, wapo Real Bamako pia kutoka Mali, lakini wapo Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini, bila kuwasahau Vipers ya Uganda pamoja na Power Dynamos ya pale Zambia. Kwa hiyo hizi ndizo timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na mambo yamekuwa mengi sana, watu wengi wakiamini kwamba mashindano ya shirikisho yanaweza kuwa na klabu bora zaidi kuliko yale ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaofuata. Sasa cha msingi tusubirie kuona, je, ni kweli mnyama atafanya vizuri kwenye mashindano haya ambayo tayari kuna magiants wengi sana wa Afrika ambao wengi wao wamekutana na Simba tayari kama Wydad Athletic Club, ASEC Mimosas, RS Berkane, AS Vita Club, lakini pia USM Alger. Asante Kotoko alishakutana na Simba miaka ya nyuma sana. Kaizer Chiefs alikutana na Simba ambapo tulishuhudia moto ukiwashwa katikati ya kiwanja pale, lakini Simba alitolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kombe la shirikisho safari hii sio lele mama sana, kwa sababu kuna timu nyingi sana bora ambazo zinajipanga vizuri na zinajizatiti kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo watu wengi wanaamini kwamba Simba inaweza ikafanya vizuri huku, lakini bila kujipanga safari hii mambo yatakuwa magumu sana kwenye mashindano haya.